Nyota ni fire, si fire? Wacha basi nisikie nduru, shangwe, vigelegele za His Excellency wewe.
Sasa nikuulize, I want to ask you because shida kubwa ya Kenya ni mambo ya ufisadi, patronage, connections. Kuna mtu yeyote ambaye alikushawishi ama alikuambia nipatie kitu kidogo ndio ukuwe part of this program?
Hakuna. It was just free and fair. Hapa Nyota ni yako wewe binafsi, kwa yule ambaye ameipata. Ilikuwa ni bahati lako.
So everybody has a fair chance.
True.
Ile kitu ya muhimu ni kujituma mwenyewe, ufuate taratibu, upate mwongozo.
Ni kujituma tu peke yake.
That's why you're here. Hebu nione pesa imeshaingia. Iko wapi hiyo message yako? Hebu nisomee hapo.
Confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support.
That number on 13
On 13 mwezi wa moja 2026 saa 5 na dakika 25.
Alafu
New M-Pesa balance is Kenya shillings 22,000.
Alafu sorry. Alafu hiyo hiyo.
Alafu inasema separate personal and business funds through Pochi la Biashara on *334#.
Very good. Basi mpigeni makofi huyu jamaa. Alafu nataka nikuulize Bwana Leon, kuna watu wanasema hii pesa ni kidogo, sio pesa nyingi, lakini wewe kwa mpango yako unaona itatoshea kiasi ya kuanzisha hiyo biashara ama unasemaje?
Leon. Kwa sasa hivi kulingana na venye kuko, even my parent cannot afford to give me 44 22,000 instant. So it's a great start for the government kuona ametupea 22,000. Mtu ambaye ako na kichwa mzuri itamsaidia and forever atakuwa anaona matunda yake. What I would urge the young people, tusipige sherehe na hii pesa ndio at least itusaidie kwa maisha yetu and for me one thing nitaishi kukukumbuka because ni biashara yangu na itakuwa inaendelea together with my governor ambaye amesema atatupatia license for free. Thank you very much.
So umesema kwa yule mtu wako na akili hii kitu itamsaidia, si ndio?
Sure. Yeah.
Kama hamuna kitu ya kupanga ya hawa vijana, wachaneni na vitisho, wachaneni na uchochezi. Hawa vijana they want a future, wanataka kujua ajira itapatikana wapi, wanataka kujua masomo wataendelea namna gani, wanataka kujua biashara watafanya namna gani na watapata usaidizi wa aina gani kutoka serikali yao. And that is what we are going to do. And I want to assure you, the young people of our nation, that this administration, we have developed for the first time the most deliberate plan for the young people of our nation. Vijana hoye!